Mkurugenzi wa Manispaa Magharibi A Amuri Ali Musa akizungumza na walimu wakuu na wasaidizi wa skuli zilizomo ndani ya manispaa hiyo amesema walimu ndio msingi na mwongozo wa watoto wanapokuwa skuli, hivyo ni vyema kuwahimiza kuchukua tahadhari ikiwemo kuwakumbusha kunawa mikono kwa maji na sabuni wanapokuwa skuli.
Sisi ndo tunatakiwa tuwe mabalozi, tuwaongoze wale. Hapa sasa ndo inakuja hasa ile spirit ya kwenye moyo, mie mwalimu. Jamani, msiwaache watoto wakaendelea na joto linapanda, we ukaona ni kitu cha kawaida. Hapana. Nafikiri hii ndo tool yetu ya mwanzo. Watoto wetu watakapokuja, ukimuona hakuna hali ya kawaida kwa wanafunzi wako. Kuna madarasa, kuna wanafunzi wengi kweli, tunafanya jitihada.
Mkurugenzi Amur amewakumbusha walimu kuchukua jukumu la kuwasomesha wanafunzi kwa bidii na kuacha tabia ya kujishughulisha na siasa wakati wanapokuwa skuli, jambo ambalo ni kinyume na maadili ya kazi yao. Afisa afya Manispaa Magharibi A Abubakar Mohamed Ali akitoa maelekezo kwa walimu wakuu na wasaidizi amewaomba kuhakikisha wanafunzi wote wanavaa barakoa na kutumia mlango mmoja ambao utawekwa maji na sabuni kwa ajili ya kunawa mikono.
Walimu wahakikishe kufuatilia kuvaa barakoa kwa njia yoyote. Walimu wenyewe kama walimu basi wanatakiwa wavae barakoa wakati wote wanakufundisha.
Baadhi ya walimu hao wameomba wazazi, walezi pamoja na uongozi wa manispaa kuwa karibu zaidi nao hasa katika kipindi hiki kigumu cha kuwakinga na kuwalea watoto dhidi ya maradhi ya korona.
Shauri tunaomba iwe karibu sana kwa kipindi hiki tulionacho kwa walimu, wanafunzi na kutoa misaada mbalimbali ya kuweza kukidhi haja ili kuliepuka janga hili kubwa la corona.
Kwa kupitia mwongozo huu ambao umetolewa leo hapa, mimi natoa wito kwanza kwa walimu wakuu wachukue taaluma hii, wawapelekee walimu wa kawaida juu ya yale yote yaliyozungumzwa hapa tayari, na pia kuweza kuyafanyia kazi ili tuone kwamba ufanisi wa kufundisha unapatikana.
Nikiripoti mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.